Mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar anaendelea na mpango wake maalum unaojulikana kama Sema na Mbunge, wenye lengo la kukutana na wananchi wa jimbo lake na kutimiza ahadi na kusikiliza changamoto za wananchi, ikiwa ni miezi 9 toka awe mbunge. Salim amesema na wananchi wa Bungala shehia ya Kinyasini na kutoa mifuko 30 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, mifuko 30 ya simenti na tofali 500 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya msikiti, sambamba na kuwapatia wananchi wa Kwale Mpona simtank na mashine ya kupandishia maji na jezi kwa ajili ya timu ya mpira wa miguu.
Programu ya Sema na Mbunge ni programu ya kuweza kupita kila kijiji sasa kuweza kubadilishana mawazo. Unajua toka tulipochaguliwa tunakwenda makamati, bunge, tunakwepa kwepa, tukija unaweza kwenda point A, point B usiende. Kwa hiyo muda mwingine wale ambao hujawafikia wanahisi mbunge kakimbia bila ya kuweza kuja kutusalimu baada ya uchaguzi. Lakini sasa muda ndio huu, tumeshamaliza bunge hili na tumekuja mpaka nadhani tutaondoka tarehe 15 Oktoba kuelekea kwenye mikutano ya kamati. Nataka niutumie muda huu wa siku takriban 20 kuweza kutembelea vijiji na kuweza kubadilishana na mawazo na wananchi, na zile sehemu ambazo zitakuwa nimezikwepa kwamba hatutakuwa tumewafikia, insha Allah nitazitembelea baada ya kumaliza bunge la Novemba ambalo nitarudi tena jimboni na kuweza kubadilishana mawazo. Kwa uhakika napata mengi sana kutoka kwa wananchi, yananitengeneza kuwa kiongozi bora. Changamoto ni nyingi, lawama, lakini pia pongezi, dua, lakini pia kujua kero za wananchi, know your citizens, KYC tunaita. Kwa hiyo haya yananifanya hata nikiitwa leo na Mheshimiwa Rais nalo la kuweza kumuelezea juu ya suala la baadhi ya vijiji vyetu ambavyo viko ndani ya jimbo langu. Leo mimi kama mbunge na mimi nimejitutumua tu kuweka reserve ya maji ili yakiweza kutoka tuweze kuwa na reserve yetu hapa na wananchi waweze kujua wanakimbilia wapi endapo maji yakikata. Lakini ile stability hasa ya maji bado haijakaa sawa ndani ya kijiji chetu cha Kwale ya Mpona. Lakini kabla ya kuja hapa tulipitia Kwale Gongo pale maeneo ya Bungala. Tumezungumza na wananchi, tumesaidia vyoo viwili kwa ajili ya madrasa ya msikiti. Wamefurahi na wametupa changamoto zao, lakini kilio chao kikubwa pia kilikuwemo ukosefu wa vyeti na utiritimba wa kupata vyeti kwa wananchi watoto wao, kitu ambacho mmelichukua mimi kusaidiana na serikali ya wilaya. Inshallah tatizo hili tutaliondoa kwa haraka iwezekanavyo na tutaanza kulifanyia kazi kuanzia kesho asubuhi Jumatatu inshallah.
Amefanya hayo ikiwa ni miongoni mwa ahadi alizoweka pindi alipokwenda kuomba kura katika uchaguzi wa mwaka 2020, ambapo wananchi wa maeneo haya wameonyeshwa kufurahishwa na mpango huu wa Sema na Mbunge, huku wakikazia na kuelezea baadhi ya changamoto.
Watoto wa Kwale Mpona wanahangaika sana kuhusu kusoma. Sasa hivi tayari tumeanzishiwa nasar, elimu ya awali kwa watoto, lakini bado haijatosha. Mheshimiwa Mbunge, watoto wa Kwale sasa hivi wanasoma Kizimbani Wete, Utaani ama Chasasa au Finya, hali ambayo ni masafa kidogo kutokana na watoto wadogo. Na kitu chengine kuhusiana na kuna mradi wa TASAF kupitia Kaya Masikini. Mradi ule ulikuja hapa ukaandikisha watu kupitia Kaya Masikini kutokana na kusaidia watu, lakini iliishia kuandikiwa majina tu, hatujaona utekelezaji ule. Na wakati napata habari kwamba baadhi ya kaya tayari zinaanza kulipwa. Hasa ukiangalia katika kipindi kigumu cha mvua za masika, watoto wanashindwa kwenda kusoma.
Tunatoa pongezi kubwa sana kwako. Kwanza, toka tulipokuja hapa, kama ulipokuja kusema kwamba umefika hapa kuja kuomba kura katika kipindi cha mwaka uliopita na hadi leo ni mwezi wa 9, tulikuwa tunajiuliza sisi wananchi wa hapa Kwale Mpona, Mheshimiwa, hatujamuona mbunge hata mwakilishi, kuna nini ndani yake? Lakini leo umechukua fursa kubwa na umekuja kutembelea na kuonana na sisi wananchi wa Kwale. Hilo ni jambo la fahari kabisa.
Kuna wabunge kibao walipita hapa, walikuja wakatuahidi mfereji tu, mpira tu, akasema tulipe sie wenyewe 300,000, asema hana uwezo. Lakini yeye kajitahidi, mbunge wetu hajafika hata mwaka, lakini katekeleza yote haya. Kwa vile Mwenyezi Mungu amjaze Wema azidi busara ili azidi kukiona kijiji chetu cha Bungala.
Programu hii ya Ongea na Mbunge ni programu maalum iliyobuniwa na mbunge huyo wa jimbo la Gando Salim Musa Omar kwa ajili ya kuwafikia wananchi wote ambao wanapatikana katika jimbo lake ili kuweza kuwasikiliza na kujua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwa pamoja na kutatua changamoto hizo.
Kuna umbali wa masafa marefu kwa wanafunzi wa shule ambao tunategemea inshallah Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake iangalie kijiji hichi chenye wingi wa vijana hawa wanaotaka kusoma, lakini watoto wadogo wa darasa la kwanza wanatembea umbali wa masafa marefu sana, kitu ambacho kidogo kinaumiza. Kwa hiyo katika hii nasari ambayo imeanzishwa, inshallah kama mbunge nitaiombea kuweza kukuzwa kidogo, angalau watoto wafike mpaka darasa la 4 la 5 ndio waweze kutoka nje ya eneo hili ili kuweza kulinda usalama wao pia, kwa sababu kila siku kwenda na kurudi muda mwingine tunahatarisha hata maisha yao. Lakini tatu ni kutokuwepo kwa hospitali takriban ya kilomita 5, ili pia tutalifuatilia na kulifanyia kazi. Na hatua za awali binafsi kama mbunge nachukua ahadi, kesho kesho kutwa tutaanza utaratibu wa kuleta zoezi la outreach, kuweza kuja kuwapima wazee wetu, kuweza kuangalia wana tatizo gani, na kwa wale ambao tutahisi kwamba hawa wanahitaji treatment maalumu tutaondoka nao na tutachangishana hivyo hivyo kwa kadri tunavyoweza kuweza kutatua matatizo yao ya kiafya.